Kwenye line ya simu tuko na Juma Lokole, mbea wa taifa. Juma, mambo vipi?
Poa poa, shwari.
Shwari, uko poa ndugu yangu?
Niko poa.
Sasa Juma, bwana, tumeona aliyekuwa mama Kijacho, Aunty Ezekiel, Anti Wakusa inavyosemekana kwenye mitandao, ameposti picha ya mtoto.
Mhm. Aha. Kafanyaje tena?
Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana, maneno yamekuwa ni mengi kwamba anti amejifungua, anti sijui oh, mara wengine wanasema sio mtoto wake, mara sijui nini. Kasema mimi nimpigie mbea wa jiji kwa sababu yeye ndo mtu ambaye kodi zote za jiji la Dar es Salaam anazijua. Tutapata kitu kutoka kwa Juma Lokole.
Umefanya kitu kizuri sana kunipigia kwa sababu nilikuwa nimelala na wewe ndio umenishtua hapa.
Ndio.
Nimefungua simu sasa naangalia, ni kweli anti kaposti mtoto.
Ndio.
Huyu mtoto hayupo kwa Moze Iyobo wala huyu mtoto hayupo kwa Kusa.
Ndio. Ehe.
Ehe, kwa sisi wataalamu wa DNA za macho, wa Mbeya wa jiji, wataalamu wa hizi kazi hatukurupuki.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo
Anti sasa hivi mimba yake ina miezi kama 7-8.
we
Anti bado sana. Alafu kingine, kwa taaluma yangu, anti asingeweza kumposti mtoto wake mkamuona, jamii ikamuona fasta hivyo kabla ya 40, kabla ya kila kitu.
ehe. Kabla ya 40.
Kuna ukizingatia sasa hivi anti ana reality show yake na vitu kama hivyo, ina maana angeweza hata kuposti kule, watu wakaenda kuangalia kule. Anti sio mjinga kiasi hicho,
Kwa hiyo bwana Juma Lokole unataka kutuambia huyo mtoto sio wa Aunty Ezekiel huyo?
sio mtoto wa anti. Mafungu mafungu hapa mpaka Sinza mpaka Mbezi kama mtoto wa anti.
Eh? Juma bwana, Juma bwana, unakumbuka maneno yako Juma?
Nakwambia hivi, kwani vitu vinajifichaga?
Havijifichi.
Basi hata tutaona tu.
Kwa si wa Kusa si wa Moze.
Si wa Kusa si wa Moze. Na hisi ni moja katika ile nini anasema reality show yake ya Mama Vijacho. Katika wale mama vijacho wale kuna mmoja leo kajifungua, ndio ule mtoto anafanana naye, lakini si wa Kusa si wa Moze. Sababu Moze mweusi lakini pua yake imechongoka.
Kumbe. Ndio.
Huku kija huku Kusa mweupe pua yake imechongoka. Huyu mtoto pua yake imemwagika.
Juma Lokole. Bwana, kwa hiyo si wa Moze si wa Kusa.
Kabisa.
Bwana we Juma, acha tusubiri tuone. Ukweli siku zote huwa haujifichi. Haya bwana.
Ni kweli kabisa, ukweli haujifichi. Mchaga OG, tutaona tu, kwani mbali, si kesho tu.
Bwana, hayo ni maneno ya mbea Juma Lokole, au sio bwana eh? Mbea wa jiji, mbea wa taifa. Yeye anasema kwamba mtoto si wa Kusa, si wa Moze wala si wa anti. Kikubwa bwana, tuwe na subra, eh? Subra ndo kila kitu. Waswahili anasema kwamba subira yavuta heri, hivyo tusubiri tuone. Na siku zote bwana, ukweli hujitenga na uongo. Yaani ukweli siku zote hujitenga na uongo. Kwa hiyo tusubiri kuona na kujua kwamba kweli, je, mtoto ni wa Kusa? Mtoto ni wa Moze? Mtoto ni wa anti? Bwana, mimi naitwa Mchaga OG. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG. Utakuwa umetisha, lakini pia unaweza kumfollow editor wangu Kasanga Sports kwenye Instagram account yake. This is W News.